Bila shaka unakumbuka maandamano ambayo yametokea mji mdogo wa Lamadi, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu kuanzia tarehe 21 Agasti mwaka huu hapa 2024, ambapo katika maandamano hayo kijana mmoja inasemekana alipigwa risasi na kufariki dunia. Sasa nimeona taarifa mpya ambapo serikali imedai itagharamia msiba wa kijana huyo, na viongozi hao walifika mpaka nyumbani kwa kijana huyo na kuzungumza na familia yake na kuielewesha na kudai kwamba watagharamia kila kitu kuhusiana na msiba huo. Sasa watu wengi ni kama hawajapendezwa na hili na wanauliza aliyempiga risasi ni nani na yuko wapi huyo polisi, kwa nini mpaka sasa hajashikiliwa? Hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wanajiuliza katika tukio hili la huyu kijana kupigwa risasi na kufariki dunia. Nimeona kiongozi aagiza serikali kugharamia msiba wa Meshaki wa Simiyu. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kiongozi ameiagiza serikali kugharamia utaratibu wa mazishi na maziko ya Meshaki Daudi Paka mwenye umri wa miaka 21, kijana aliyefariki kwa kupigwa risasi na polisi kutokana na maandamano yaliyofanyika mji mdogo wa Lamadi, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu tarehe 21 Agasti mwaka 2024. Akizungumza na wanahabari wa mkoani humo tarehe 22 Agasti 2024, Kiongozi amesema hatua hiyo imefikiwa baada ya yeye kufika katika familia ya kijana huyo kutoa pole na kukubaliana na familia juu ya kile ambacho kimetokea, akiagiza pia serikali kugharamia matibabu ya wengine waliojeruhiwa katika dhahama hiyo. Aidha, ameeleza kwamba wao kama kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wamebaini kuwa mji wa Lamadi ni mji unaokuwa ukiwa na mwingiliano mkubwa wa watu kutokana na maeneo mbalimbali kama Bunda na Kenya, ambao baadhi hufanya shughuli zao pasina kufuata utaratibu, kitu ambacho kimeelezwa kuhusisha hali hiyo na tukio la hivi karibuni. Nikinukuu, nasema tumeagiza jeshi la uhamiaji kuhakikisha kila raia aliyeingia hapa ambaye ni mgeni awe na vibali, lakini jambo jingine ni kutoa elimu kwa wananchi kwamba yanapotokea matatizo au changamoto, maana ya serikali kuwepo, wapeleke kero zao serikalini, serikali iweze kuchukua hatua, sio watu kuchukua hatua mkononi na kusababisha maafa kwa watu wasiostahili na kuumiza na kujeruhi watu ambao hawahusiki, alieleza hivyo Kiongozi. Aidha, amesema watafanya uchunguzi wa kina ili kubaini waliohusika na ghasia hizo na kwenda mbali zaidi kuhakikisha kama watu wametoka nje ya mkoa wa Simiyu au nje ya wilaya ya Busega na mambo tofauti, basi watafikishwa katika vyombo vya sheria. Mwisho wa siku tutaliachia jeshi la polisi kuhakikisha wanasimamia sheria kama ilivyotaka na ile waliohusika na uhalifu, uvunjifu wa amani, kwa sababu kuna vifaa vimeibwa katika ofisi ya uhamiaji, kompyuta na vitu vingine, na wale ambao wamedhuru watu tuone kwa namna gani tunaweza kuchukua hatua, amezungumza hivyo Kiongozi. Kwa hiyo ili sakata limechukua taswira mpya baada ya comment za watu wengi. Watu wengi hawajapendezwa kabisa na hiki, na wengi wakiulizwa kijana huyo kupigwa risasi ni halali? Huyu anasema ndio atafufuka mkigharamia au jamaa ameuliza hapo. Huyu akamjibu haina maana kabisa. Hili swali familia ilipaswa kumuulizwa mpendo wao kama atafufuka wakigharamia. Mpaka hapo inakuonesha ni ishara kwamba ni namna gani watu hawajapendezwa na hili tukio. Huyu hapa anasema nani aliagiza askari wafyatue risasi? Askari aliyefyatua risasi ameshakamatwa au bado? Jamaa anauliza hapo kwamba aliyeagiza askari afyatue risasi ni nani? Na je, huyo aliyehusika kufyatua risasi mpaka kutokea kwa maafa hayo huyo kijana ameshakamatwa au ndio hivyo ameachiwa? Huyu hapa anasema hata wakikamatwa kaka huwa wanahamishwa tu na sio kuwajibishwa. Jamaa akamjibu hapo huyo jamaa aliye comment. Huyu akasema CCM ni ya hovyo sana, ila basi tu watu bado wanaipigia kura. Jamaa naamini waliofanya hivyo ni CCM kabisa. Huyu hapa anasema kugharamia haitoshi. Jamaa amecomment hapo hivyo. Huyu hapa anasema kwanza haina maana, kwani wao hawawezi kumzika hadi waseme watagharamia. Jamaa akawa anahoji hapo. Huyu hapa anasema ipo siku, anasema ila hii ni aibu sana. Anasema da, haya bana, ni kweli hii ni futuhi.
Akiwa anamaanisha kwamba labda hii ni kama maigizo fulani tu. Huyu hapa anasema anaigiza au anaishauri serikali? Jamaa ameshangaa kweli. Anasema tunamtaka muuaji wa jeshi la polisi na wenyewe wawajibishwe. Anasema kuna watu hawajui maumivu ya kufiwa, nadhani ndio maana wanachukulia poa kupoteza mpendwa wao. Ingekuwa wao je? Anasema da, kugharamia kwa nini wakati mmepoteza tegemeo kubwa Watanzania? Haya maigizo ungetoa kwa jeshi lako na kwa mkuu wako juu ya huu upuzi mnaofanya. Unafanya machozi ya wanyonge haendi bure. Leo hii Mtanzania kageuka kuwa adui wa nchi yake. Mnafanya mnavyojisikia, mkumbuke hata hayo madaraka mlionayo ni Watanzania. Sawa, jamaa ameongea kwa uchungu kabisa hapo kwamba kugharamia kwa nini mnapoteza tegemeo kubwa la Watanzania, na anaona kama haya ni maigizo tu ambayo yanafanyika kwamba mtu ameshauliwa alafu mnasema mtagharamia tu kirahisi. Anasema hii ndiyo serikali ya CCM, inaua kisha inatangaza kugharamia mazishi. Hutaki upigwe tena na msiba wako. Anasema serikali inawakosea sana wananchi wake, inasema kuna amani wakati ndio wavunjifu wa amani. Wanatakiwa wajitathmini sana, kwa nini wananchi wanaandamana? Mbona wakati wa Magufuli hayakuwa yanatokea haya? Awamu hii matukio yamekuwa ni mengi, watu wanatekwa hovyo na hatusikii kauli ya serikali. Jamaa amecomment hivyo kwamba mambo mengi yanatokea lakini serikali imekaa kimya. Anasema Mheshimiwa RC, askari aliyeamuriwa ni na nani kufyatua risasi? Jamaa anahoji hapa, anasema kwani tunajua askari wakiwa kwenye operation hutekeleza maagizo kwa amri fulani. Sasa huyo aliyetoa amri ni nani? Jamaa amejaribu kuelezea pia utaratibu kwamba kwa wale askari ambao walikuwepo pale kwenye hayo maandamano, aliyemwamuru huyo askari kufyatua risasi ni nani? Na anasema kwa ambavyo inafahamika askari wakiwa kwenye operation hutekeleza maagizo kwa amri fulani. Kwa hiyo anataka kumaanisha kwamba aliyetoa amri ya kufyatua risasi kwa maana ni lazima atakuwa ni kiongozi wa ile operation ama kiongozi upande wa polisi waliokuwa katika maandamano hayo. Kwa hiyo anahoji huyo aliyetoa amri hiyo ni nani? Huyu hapa anasema ndio fidia hiyo au imekuwaje? Jamaa anauliza. Kwa hiyo ukijaribu kuona comment nyingi, wengi ni kama hawajafurahishwa na hiki kitendo cha huyu kijana ambaye ameuliwa na kutokana na kupigwa risasi na serikali imedai itagharamia mazishi yake. Na wengi wanahoji kitendo cha serikali kusema itagharamia mazishi yake wakati wao ndio waliohusika. What's your comment kwa upande wako? Pia tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.